Turudi darasani kidogo. Kwanza kabisa ningependa kuanza kukueleza dhana mbili ambazo nitaziongelea katika video hii. Ya kwanza ni utumwa na ya pili ni biashara ya utumwa, ili wengi tupate kuelewa. Biashara ni mchakato mzima unaohusiana na kuuza au kununua bidhaa. Utumwa ni mfumo wa maisha ya mwanadamu unaohusisha kutumikisha binadamu kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Hivyo basi tunaposema biashara ya utumwa, tunamaanisha kuwa ni mfumo au mchakato mzima wa kuuza na kununua mwanadamu kwa ajili ya matumizi ya shughuli za uzalishaji mali. Hivi ulishawahi kusikia habari za jiwe la chuma ambalo linapatikana huko nchini Tanzania, ambalo wakati wa utumwa watu walikuwa wakilazimishwa kulinyanyua ili kupima nguvu zao, na wale walioshindwa walikutwa na mabalaa ambayo hayawezi kusimulika? Hivyo katika video hii utafahamu mengi kuhusu jiwe hilo. Kwanza kabisa turudi darasani. Ningependa nikuelezee dhana hizi mbili nitakazozitumia, yaani uhusiano wa utumwa na biashara ya utumwa. Biashara ni mchakato mzima unaohusiana na kununua au kuuza bidhaa. Utumwa ni mfumo wa maisha ya mwanadamu unaohusisha kutumikisha binadamu kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Hivyo tunaposema biashara ya utumwa ni mfumo au mchakato mzima wa kuuza na kununua wanadamu kwa ajili ya matumizi ya shughuli za uzalishaji. Katika mazingira ya kawaida, tunaamini biashara ya utumwa imekomeshwa miaka mingi iliyopita. Hakika historia ya biashara hii ina mambo mengi sana, kwa maana tangu tumeanza kusikia na kusoma habari za biashara hii, tumesoma na kuelewa mambo mengi sana. Wengine wanasema biashara ya utumwa inahusiana na dini, na wengine wanasema biashara ya utumwa inahusiana na maendeleo ya biashara, na wengine wanadai kuwa biashara ya utumwa ni mfumo wa maisha ya watu kama ilivyo mifumo mingine ambayo Waafrika na watu wengine walipitia. Je, wewe mtazamaji wa Bongo Fasta unaamini nini kuhusiana na biashara ya utumwa? Kama hiyo haitoshi, wengine wanaenda mbali na kusema kuwa historia ya utumwa sio sehemu ya maisha wala historia wa Afrika, wakidai kuwa utumwa kwa Afrika uliletwa tu na wageni kama ulivyo ustaarabu mwingine. Wengine wanasema kuwa biashara ya utumwa ni sehemu ya maisha na historia wa Afrika kwa sababu biashara ya utumwa ilifanyika barani Afrika na kulikuwepo na baadhi ya Waafrika waliohusika na waliofaidika na biashara hiyo kwa kiasi kikubwa. Kutokana na sababu za kimungu, kisiasa na kiutu, biashara hii ya utumwa inadaiwa kukomeshwa katika miaka ya 1800. Japo kuna baadhi ya matukio yanaendelea katika maeneo mbalimbali ya dunia yanaonyesha kuwa huenda biashara hii haikukomeshwa bali ilipunguzwa makali na kuja kuwa si halali, lakini bado inaendelea kufanyika kwa namna moja au nyingine. Licha ya hivyo, kwa namna fulani imebadilika, kwani mambo si sawa na miaka 1400 mpaka 1900. Hata kama biashara bado ipo, lakini si sawa na miaka ile. Ujumla kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia katika biashara ya utumwa. Kwa leo tutafahamu kwa uchache habari na historia ya jiwe la chuma lililokuwa likitumika kuthaminisha watumwa kabla ya kuwapeleka sokoni. Inapata kusimuliwa kuwa hapo awali wakati wa biashara ya utumwa huko Afrika Mashariki, hasa njia ya kusini iliyokuwa ikimilikiwa na Wayao, kulikuwa na mambo mengi sana ya kushangaza, kwani katika biashara hii kulianzishwa mifumo na mambo mengine ambayo mpaka leo yanatushangaza. Kubwa zaidi ni lile jiwe la chuma. Kama ilivyo kwenye masuala ya biashara miaka hivi sasa, ni lazima kuwe na sehemu ya kupata thamani ya bidhaa na kujua namna ya ubora wa bidhaa hiyo na namna ya kuiuza. Hata zamani kulifanyika ubunifu wa kutafuta kifaa kitakachotumika kuthaminisha ubora wa bidhaa ya mtumwa. Na mwisho wa siku Waarabu na Wareno wakishirikiana na Wafaransa walifanikiwa kupata jiwe la chuma ambalo mpaka sasa lipo. Jiwe hili linapatikana mkoani Mtwara, maeneo ya Mikindani, nje kidogo ya manispaa ya Mtwara, katika jumba lenye kuhifadhi historia na wakati huo huo ni hoteli inayofahamika kama Old Boma. Jiwe hilo lina uzito usiopungua kilo 50, lenye umbo la duara kama linavyoonekana kwenye picha. Inasimuliwa kuwa jiwe hilo lilikuwa linatumika kama sehemu ya kuthaminisha, yaani kupima watumwa kabla ya kuwapeleka katika soko la kuuza watumwa Zanzibar. Na mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Kwanza, mara baada ya mtumwa kukamatwa kutoka sehemu mbalimbali, walifikishwa pwani ya Mtwara Mikindani, ambapo kwa miaka 1800 ndiyo sehemu iliyokuwa imeendelea sana, kukiwa na uwepo wa majumba ya kifahari.
Wakishafikishwa hapo, watumwa walipaswa kupimwa na kuthaminishwa kama bidhaa, na hapa hawakuthaminishwa kwa mwonekano, bali walithaminishwa kwa nguvu inayotumika kunyanyua jiwe hilo la chuma. Hivyo mtumwa alipasa kulinyanyua jiwe hilo la chuma kama sehemu ya kumthaminisha kama ana nguvu au la, na akishafanikiwa kulinyanyua, japo haikuwekwa wazi alipaswa kulinyanyua kwa muda gani au kwa urefu gani, mtumwa huyu alionekana mbele ya wafanyabiashara kuwa ana nguvu kiasi gani, na hata bei yake itapangwa kulingana na nguvu zake, huku akiangalia na muonekano kwa kiasi fulani. Na ikitokea mtumwa akashindwa kunyanyua jiwe hilo la chuma, mambo matatu yalimtokea. Moja, aliachiwa huru aende zake, kwa maana huyu ni dhaifu na hafai kuwa bidhaa yenye ushindani, yaani kama vile mfanyabiashara wa nyanya anapozitupa nyanya zilizooza. Lakini napata kusimuliwa kuwa ni wachache sana walioachiwa huru, kwani kuachiwa huru ilikuwa nadra sana. Pili, yule mtumwa aliyeshindwa kunyanyua lile jiwe, wakati mwingine aliuawa kwa kuwa alikuwa ni mzigo usio na faida kwa mfanyabiashara, kwani wamemgharamia kwenye kumsafirisha wakati yeye si bidhaa yenye thamani. Yaani ni kama mfanyabiashara mwenye maembe anapoamua kula maembe anayoona yanaelekea kuoza, au mfugaji wa kuku anapoamua kuchinja kuku baada ya kugundua kuna ugonjwa. Chaguo la tatu, hawakuachwa huru wala kuuawa, bali walichukuliwa kama sehemu ya chambo, hasa wakati wa kuvuka bahari ya Hindi. Inaelezwa kuwa ndani ya bahari wakati mwingine mambo yalikuwa mabaya na ya kutisha sana, kwani inapata kusimuliwa kuwa endapo kutatokea dhoruba au samaki wakali kama vile papa au samaki wengine wakati wa kuvuka, ililazimika kuwatupa baadhi ya watumwa ili kupooza njaa kwa samaki hao. Kwa maana hiyo, watu wengi waliokuwa wakisikia habari hizi waliogopa sana, na hata wale waliokuwa wamechukuliwa walishawishiwa na ndugu zao na kuomba kuwa wasishindwe kunyanyua jiwe lile, kwani kuna mabalaa mengi sana yanayoweza kuwakuta endapo mtu atashindwa kunyanyua jiwe. Kutokana na hilo, watumwa wengi walipofika kwenye jiwe hilo la kuthaminisha, walijitahidi sana kulinyanyua ili kuepuka mabalaa hayo mengine. Kama nilivyosema hapo awali kuwa jiwe hili kwa sasa limehifadhiwa katika maeneo ya Mikindani ambapo kuna hoteli au jumba la kihistoria la Old Boma. Ili kujifunza mengi juu ya biashara ya utumwa, unaweza kutembelea eneo hili na ukajionea kwa macho yako. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.